Atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Ndugu mwenzako, mambo bado, achana na usingizi.
Mambo bado. Wachana na usingizi. Amen.
Daudi anasema nilifurahia waliponiambia na twende katika nyumba la Bwana.
Yes. Ndio.
Ah, Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Mimi sijui ni kwa nini wakati you are in the church unakaa mahali pale kana kwamba uko matanga.
Amen. Yes. Ndio.
Haleluya. Naye Daudi anasema nilifurahia waliponi my father my God.
Amen. Yes. Yes.
Manake alijua katika nyumba la Bwana kunatoka vitu vizuri.
Ndio. Yes.
Alijua katika nyumba la Bwana kunatoka amani na baraka katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen. So when you are in the house of the Lord, ukapate kuwa na freedom, ukapate kuwa na furaha, ukapate kuwa na kurukaruka, ukapate kuwa na kundazindaza katika jina la Yesu.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Wakati Daudi alipolengesha sanduku la agano, haleluya, ilipokuingia pale Yerusalemu, alindansi akandansi akandansi mpaka manguo zake zikaanguka chini, nayo mbingu ikafunguka ikaongea.
Ndio. Amen. Yes. Yes. Ndio.
Haleluya. Kwa hivyo wakati unaposikia mahali pale kuna neema inashuka, we mahali pale wacha ukaa hivi, we mzungukie Bwana, mchezee Bwana, manake amekupa hiyo nguvu free of charge, amekupea oxygen free of charge mahali pale.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Church.
Nawe ni kazi yako sasa ukamrukia na ukamchezee.
Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
So Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Amen.
Tunaenda kuingia katika anga ya sifa tunapoenda kumsifu Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nashukuru kwa hiyo dada, manake nimesema walioenda walikuwa 10 na mmoja akarudi kuregesha shukrani. Haleluya.
Amen.
Sasa hivyo amechangamka akasema mimi ni mmoja wale wameongea. Haleluya.
Amen.
Mungu ameshafungua anga yake na ameshamwondolea makosa.
Amen. Amen.
Aliambia yule mmoja aliyerudi, enenda zako na yale magonjwa isikurudie tena kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio.
So nawe vile umeshaakili katika madhabahu ya Bwana, hiyo mikosi isikuregee tena kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Ukapokea uponyaji na ukapokea amani ya kudumu na ukapokea ulinzi wa malaika wa Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na tena.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Kuna wengine tisa wako pale ndio wamenyamaza.
Yes.
Siwezi toka pale mbele niseme nimeongelelewa. Haleluya. Si kuongelelewa, mwenye hekima anapokanya, anapokemewa, tumeambiwa wanga anaongezewa hekima, anaongezewa maarifa, anazidi kupokea ufahamu zaidi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
So Mungu wa mbinguni akubariki na akakutende mema katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Kuna dada amesema alipoingia pale amehisi angemebadilika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikwambia hiyo huduma inasuka anytime.
Yes.
Anytime.
Ndio.
Yeye hata ako free sasa kuona nyumbani maana ameshatendewa. Kwa Yesu apewe sifa.
Eh.
So ukiingia hapa tu kuanzia saa hiyo saa 12 Mungu ameanza kutenda kazi yake.
Amen. Yes.
Na hivyo your life will never be the same again.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Niliweza kutembea kwa ajili ya zile vitu zinasumbua kanisa letu la kule Marwa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nikitafuta thibitisho na hakikisho kinachoendelea pale na nikapata ukweli wa mambo.
Yes.
Haleluya. Na ukweli wa mambo ni kana kwamba aliyekuwa mchungaji wetu kule aliweza kubadilisha kanisa, na namba 2 akaweza kubadilisha ile kiwanja ikawa ni yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Manake mwanzo iliandikwa kanisa imepeanwa kwa Forward Gospel and Healing Ministry
Yes.
kule Marwa branch, na yake inasema inapeanwa kwa Margaret Kavwele Reverend. Haleluya.
Amen.
Mwezi wa 2020, mwaka wa 2020. Haleluya.
Amen.
Sasa hapo ndipo aliondokea kwa anga yetu ama kwa kanisa letu. So hii miaka ingine 5 amekuwa tu akitupumbaza. Haleluya.
Amen.
Akitupumbaza mahali pale. Lakini mimi sina shida. I'm the founder of that altar. Na mimi ndiye Mungu alituma kule mwaka wa 2017, mwezi wa 5 tarehe 3 ndio niloji ile kanisa ya Marwa officially kule upande za Marwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na nikamwacha mahali pale aendelee na kufanya ile kazi ya Mungu, aendelee kupeperusha bendera ya Mungu, aendelee kuhubiria watu na kuponya watu pale.
Amen.
Lakini akaona ni vyema alipe mabaya kwa wema niliyomtendea mahali pale. Mimi sina shida yoyote. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu mmoja alikuwa kama yeye, alikuwa anaitwa Jezebel katika Biblia.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Jezebel wakati mume wake Ahabu alikuwa ni mfalme, alikuwa na jirani yake alikuwa anaitwa Nabothi.
Yes.
Nabothi alikuwa na shamba la mizabibu na alikuwa ni karibu na nyumba ya ikulu ya mfalme.
Ndio. Yes.
Wakati mfalme alipoona ile mizabibu vile anafanya vizuri kwa ile shamba ya Nabothi, akatamani Nabothi ambadilishe ile shamba ikapata kuwa ni yake, lakini akakataa.
Ndio. Yes. Ndio.
Wakati alipoelekea pale kwa nyumba, Jezebeli mke wake akamwambia mfalme, usinungunike tena na usihuzunike tena, hiyo ni kitu kidogo mahali pale.
Yes. Ndio. Yes.
Alipotoka pale akaenda akapanga njama, yule Nabothi akauliwa.
Mm. Yes.
Yule Nabothi akapigwa na mawe katika uwanja wa Jezebeli.
Ndio.
Mahali pale akauliwa, na Jezebeli akarejesha ile kiwanja kwa mume wake alikuwa anaitwa Ahabu.
Yes.
Lakini nashukuru Mungu, kulikuwa na nabii wa Bwana alikuwa anaitwa Elija.
Yes.
Mungu akamtuma kwa nyumba la Ahabu, akamwambia enda ukamwambie Ahabu hivi.
Ndio. Yes.
Wakati Ahabu alivyomuona yule mtumishi wa Bwana akamuuliza Ahabu, akamwambia Elija, je, umenipata ewe adui yangu?
Ndio.
Akamwambia, nimekupata kwa sababu umejiuza utende yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Angalia, nitaleta mabaya juu yako, nami nitakuangamiza kabisa, nitamkatia Ahabu kila mwanaume aliyefungwa na aliyeachwa katika Israeli.
Yes. Yes.
Kisha nitafanya nyumba yako iwe kama nyumba ya Yeroboamu mwana wa Nebati na kama nyumba ya Baasha mwana wa Ahiya, kwa ajili ya chukizo ulichonichukiza hata kunighadhibisha, ukawakosesha Israeli.
Ndio. Yes. Mm. Yes. Ndio.
Tena Bwana akanena habari ya Yezebeli akisema, umbwa watamla Jezebeli katika kiwanja cha Yezreeli.
Yes. Yes.
Mtu wa nyumba ya Ahabu afanywe mjini na mbwa watamla, naye afanyaye mashambani ndege wa angani watamla.
Yes. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende,
Bwana Yesu asikie na atende.
na useme amen. Kwa hivyo kilichokula yule mama Jezebeli kiamue kule sehemu za Maro.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa mwenye amekuwa na hali pale pale kwa chukizo kwa ajili ya kuinua vita fujo mahali pale na kutamani kuimbia Mungu kiwanja chake.
Yes.
Kinapokuwa hivyo ni cha Mungu, si changu.
Ndio.
Maana ilipeana kwa ajili ya Mungu ili kifanya kazi ya Mungu.
Yes. Ndio.
Mimi shamba yangu iko kule Kangundo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Niko na shamba kubwa kule, niko na nyumba kubwa pale nimejenga mahali pale, na ile shamba na ile nyumba Mungu alinibarikia kwa hii madhabahu.
Ndio.
Na hii madhabahu ndio imebariki hiyo madhabahu ya Maro.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Sisi hapa hatujaipata shamba.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini ilipoenda kule, neema ya Bwana ikawabeba, wakapata kupokea ile shamba mahali hawalipi chochote.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So Mungu awakumbuke na Mungu mahali pale akapate kudili na wao kakabonias.
Amen.
Ndiye mwenzako kakabonias.
Amen.
Bila kuwa na huruma yote mahali pale.
Akaboni. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Na hivyo alivyombadilisha ile kanisa mahali pale akaita yake.
Amen. Yes.
Naye Absalomoni alikuwa ni mtoto wa Daudi na akatamani kubadilisha ufalme wake.
Ndio. Yes.
Maandiko yanasema alipojiunga na wale wanajeshi waende kule vitani, akiwa kwa ngali yake ya vita, aliingililia kwa msitu na shingo yake ikambaki katikati ya miti, na hivyo ndivyo Absalomoni alivyokufa.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake alikuwa anataka kubadilisha ufalme wa baba yake.
Ndio.
Nao anataka kubadilisha kanisa la Bwana, umeshabadilisha kanisa la Bwana, hiyo roho ikubebe nawe pia katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. Amen.
Kuna mwingine alikuwa ameshashauri yule Absalomoni ambadilishe kanisa, ile kiwanja ama ile ufalme.
Yes.
Alikuwa anaitwa Ahithofeli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naye wakati alipojua Daudi amekwisha kuambiwa ile mipango ilikuwa inapangwa, maandiko yanasema akarudi kwa nyumba lake akachukua kamba na akajinyoa.
Ndio. Yes.
Hivyo ndivyo naye mahali pale aliishi.
Amen.
Kwa hivyo wale waliokuwa mahali pale wanandaisha yule msichana afanye zile vitu mahali pale, ambao ni mangunzi mahali pale, wakamumsilidi, wakampoteza.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Nacho kilichokula mahali pale Ahithofeli kikapata kukula nyumba zao katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na nikimalizia mahali pale, naye Yudasi akaenda akauza Yesu kwa shekeli 30 mahali pale.
Yes. Ndio.
Maana yake hakuwa anataka kuona watu wakiokolewa, hakuwa anataka kuona watu wakiponya.
Yes. Ndio.
Akawa mahali pale ametamani ile sadaka, maanake alikuwa ni mbeba kamfuko.
Yes. Ndio.
Maana inasema aliposaliti Yesu, zile fedha alipouza mahali pale zikaenda zikampeleka nje kwa shamba, naye mahali pale akajitoa kitanzi, akawa na hali ya kujiondoa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
So mimi sina lawama kwa kanisa la Forward Gospel iliyo kule Maro.
Eh.
Kama kuna lawama, mwenye amefanya ile kazi Mungu akapate kumuuliza.
Yes.
Na siku ya leo mimi sina lawyer mwingine, lawyer wangu ni Yesu Kristo na Mungu aliyenitoa mahali pale.
Ndio. Yes. Ndio.
Kwa hivyo ikiwa tarehe 12 mwezi wa 10 2025, hii kesi naiwasilisha kwa kesi ya mbinguni ama kwa koti ya mbinguni.
Yes. Yes. Ndio. Amen. Amen.
Haleluya. So malaika Mikaeli na malaika Gabrieli, pokeni hiyo kesi na mkapeleke kwa koti ya mbinguni na mkaturegeshea majibu katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Sasa watakesi na Mungu, mimi wataniona mahali pale nikiuliza kuhusu uwanja.
Yes. Ndio. Yes.
Wale mambaki pale Marwa wa Forward Gospel Healing Ministry, vile tulivyoanzia, maanake hatuwezi simamisha ushirika.
Yes. Ndio.
Nilipoenda pale nilikomboa kanyumba.
Yes.
Haleluya.
Amen.
So hiyo kesi ikiisha kwa Mungu, tutatafuta kanyumba pale town Marwa, na ule ushirika ukapate kuendelea katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Amen.
Kwa hivyo bado bendera ya Forward Gospel and Healing Ministry kule Marwa bado inapepea kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende. Amen.
Unajua tukiwa kule kwa mazishi jana, yule kiongozi ya kijiji aliposimama ongea mahali pale, ukawa hiyo mtaa, kuna watu wanatembea wakiimbia kanisa ma keyboard na madrum.
Yes. Ndio.
Sasa yeye ni msimamizi ya kijiji akainuka na ghadhabu.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Akasema wakienda kuimba hizo vitu kwa makanisa wakatwe hii miguu wakuwe viwete na hiyo mancho ndungwe ndungwe ndungwe.
Yes. Ndio. Yes.
Nikasikia mama meli, sasa melaani. Bwana Yesu apewe sifa. Wakashtuka. Na kama wanaweza shtuka kwa ajili ya mzee wa kijiji, sembuse kuhani mtumishi wa Mungu aliyepakwa mafuta na Jehova.
Yes. Ndio. Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Mimi si pastor, mimi ni mtume na ni kuhani.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Me I'm not a pastor.
Amen. Yes.
Pastors wako hapa. Mimi ni mtume na mimi ni kuhani na mimi ni baba.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Niko na watoto wengi.
Yes.
Nimezaa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
So ni vizuri sana kutii sauti ya Mungu na kuheshimu Mungu na kumtumikia Mungu kwa haki na kweli.
Yes. Ndio. Yes.
Na sasa kama unaweza fika mahali uimbie Mungu kiwanja, si sandako ameshakula mingi, mafungu la kumi, yaani vitu mingi umeshaimbia Mungu.
Yes. Ndio.
Unaona, unapokosa uaminifu katika mwili wako, hata kwa mwenzako huwezi kuwa na uaminifu.
Yes.
Ukiona mtu anafanya usherati, kwanza ameshafanya na mwili wake, ameshakosesha mwili wake hiyo imani na ule uaminifu, ndio sasa akasaliti mwenzake katika ile ndoa mahali pale.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
So ukiona akifika mahali pale, inamaanisha ameshaiba mingi.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Mafungu la kumi, masandaka, lakini hazina problem.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi nashukuru maanake tangu nilipomuita kuvaa mafuta mpaka wa siku ya leo sina hata soksi moja yake ama kitambaa hii ambao yake, lakini mimi hakuna vitu mingi za nimeshamwaminia huduma, mafuta free of charge, sikumlipisha, nikambeba na mgongo, nikampeleka pale, nikamlelea kwa nyumba yangu, nikampea chakula.
Ndio. Sawa. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Zaidi ya watoto tukamsaidia akaoleka, tukamlipia mahali, tukaenda pale free of charge, tukapima suti ambazo ni za pesa mingi.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
So hiyo kesi ikikesiwa mahali pale itamlamba hata asubuhi haijafika, hata haijafika saa 1.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Manake ameona mahali pale akiwa ni mwanaume sana, na ile jeshi alikuwa ameunganisha pale ya magunzi wanajiita wachungaji.
Yes. Yes. Ndio.
Nimewambia mkumbuke hata Ahithofeli alikuwa na gunzi wenye alikuwa anasaidia Absalomoni kubadilisha serikali ya baba yake, lakini siku ile Maria inasema walikufa 20,000 20,000 pale kwa msitu, wakambaki wakiwa wameanguka.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Naye Ahithofeli mwenyewe akaenda kwa nyumba akachukua kamba na akajinyonga. Yake mahali pale.
Amen.
Semeni wajinyonge kwa jina la Yesu Kristo na useme amen.
Wajinyonge kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Simama na miguu yako sasa, tusifu sasa. Tunaenda kumsifu Bwana, tunaenda kurukia Bwana, kumchezea Bwana. Alama shakatarabayanda sembanga kwa Yesu, sembanga sembanga sahani mukiku semba
Sembanga kwa Yesu, sembanga. Sembanga sane mbobiku sembanga.
semba
Sembanga kwa Yesu, sembanga.
semba.
Sembanga sane mbobiku sembawe.
Haleluya. Nataka tu hizo viti tuweke kando viti. Sasa simama, naona unatembea vizuri. Wanjiku, Wanjiku, Naona miguu sasa iko sawa. Unajua Wednesday ulikuja hapo, ni Wednesday ama ni Friday? Ulikuwa unaenda hivi. Na hujashuhudia. Eh?
Hata nimeshuhudia.
Haikuwa naongea. Kuja hapo tushuhudie. Sasa unapanda vizuri.
Bwana asifiwe. Naitwa Nancy Wanjiru au Mama Shiko.
Nita wanansi Wanjiru kama Mama Shiko.
Nimekuja hapa siku ya Ijumaa.
Aha.
Lakini mguu ilikuwa iko na shida sana, nilikuwa hata nikitembea hapa nilikuwa nasikasiko mkono. Lakini saa hii kwa sababu nilikuja hapa na imani, ndio nimesema hivi, kama hutakuwa na imani, hata uombeo kipango gani, huwezi kuwa na hata hiyo kitu itafanyika. Lakini ukiwa na imani na ufanyise kazi, utaona Mungu tu na siku moja. Nashukuru Mungu sana kwa sababu hasa iniambia teni hata akiniombea na sina imani, hiyo ni kazi ya bure. Na mimi nikasema tu niweke imani ndio sasa nione Mungu. Ndio nimesema imani ni kitu ya maana sana, kwa sababu ndio itakupeleka mbele. Si pesa zako, si mali yako, imani na Mungu yako.
Ndio. Yes.
Sasa ndio nimeshukuru Mungu sana, nikasema leo nikuje nihubiri hapa leo kwa sababu nimeona Mungu na siku ya kwanza.
Ndio. Siku ya kwanza Friday na ameshaona Mungu. Wapi shangwe na nduru na vigelegele kwa Bwana Yesu? Haleluya.
Amen.
Hata hiyo siku ya leo ona Mungu wako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Utoke hapa na muujiza wako.
Amen.
Gusa mwenzako mwambie toka hapa na muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo.
Toka hapa na kwa jina la Yesu.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Aha. Maisha.
Hata nikasema ukiwa na shida hata usikuwe ukiambia watu mashida zako, ambia Mungu shida yako.
Aha. Eh. Eh.
Ni kwa sababu utaambia mwingine shida zako, aanze kusirubeta huko nje, iko wengine wanakucheka, iko wengine wanasema acha apate hiyo. Lakini ukipiga magoti na uambie Mungu shida zako zote, hakuna ile mlima Mungu hawezi kutoa. Mungu anafanyanga ni kwa sababu ni Mungu. Unaweza kusomesha watoto na ukose kazi na hata wakusaidii, usikuwe ukinungunika kwa roho yako. Ambia Mungu tu afanye miujiza na atafanya.
Atafanya kwa jina la Yesu Kristo.
Atafanya Kristo.
Eh.
Ukiwa na mambo yako nyumbani, nyinyi nimeona hapa, nyinyi ni kama tu wasichana wangu wote, usikuwe ukitoa mambo yako nje.
Ndio.
Hata kama mnagombana na bwana yako, kwanza kutoa mambo yako nje.
Ndio. Ndio.
Au tinde ukipigia mama yako simu, mimi na hivi na hivi na hivi, piga magoti kwa nyumba yako.
Ndio.
Hata kama msichana kunywa pombe, muombe, mwekee mikono na utaona Mungu.
Ndio. Ndio. Fire Mungu kuja uondoe hiyo.
Na Mungu ambariki sana.
Amen. Pigia yeye makofi ya baraka na shangwe na vigelegele. Na katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema alikuja siku ya Friday na leo ni siku ya Sunday.
Yes. Ndio.
Hata siku tatu hazishaisha na ako na ushuhuda katika madhabahu ya Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Nilipoachana mchungaji siku ya jana.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nikaona vile roho yake iko, vile nafanya mahesabu.
Yes. Ndio.
Mimi nikajua ile kitu nitamsaidia nayo tu ni neno moja.
Yes. Ndio.
Nikamwambia mtumishi, enda na uone Mungu mkubwa.
Yes. Ndio.
Hata kabla jioni ifike, uwe mahali pale umeshaona Mungu mkubwa.
Yes. Mkubwa.
Na nikamsalimia na akaenda.
Yes.
Imagine, almost imagine, tukaachana Machakos Country Bus, ndio kila mtu alitumia gari yake.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yeye akafika mbele yangu.
Yes.
Mimi nikifika, salamu ilikuwa ni M-Pesa.
Yes. Yes.
Pesa imeingia tayari.
Amen.
Pesa imefanya nini?
Imeingia.
Pesa imeingia tayari.
Yes.
Mpaka usingizi ikaisha, uchovu ikaisha, nikasikia kuomba tena.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nikimjibu hiyo, ikaingia ingine, hiyo ni fungu la 10.
Amen. Amen.
Ah. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata mimi nikaona Mungu mkubwa.
Amen.
That is the God we worship in this altar.
Amen.
Kumbuka namba 1 nimekuambia nini? Mungu anahitaji umtumikie na moyo wako wote.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Aliacha kazi akafunga.
Yes. Ndio.
Hiyo ndio iko na chakula, ndio iko kulipa rent, kuna fare pale, kuna sadaka.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na akafunga.
Yes.
Na si kazi ya kulipwa mpaka afanye ndio apate pesa.
Yes.
Lakini akafanya nini?
Kafunga.
Akafunga, akasema baba hataenda peke yake, nitampeleka.
Yes. Ndio.
Nitafanya nini?
Tampeleka.
Nitampeleka.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na akaja.
Yes.
Apart from that usingizi, tukaenda tukafika na tukarudi.
Ndio. Yes. Ndio.
Na akaona Mungu mkubwa.
Amen.
Kuna Mungu mkubwa kwa hii madhabahu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo mwenzako, kuna Mungu mkubwa.
Kuna Mungu mkubwa.
Kwa hivyo ukishajinyima kumtumikia Mungu kwa haki na kweli, yuakuona akiwa Mungu ya mbinguni.
Yes. Ndio.
Na maybe angebaki pale mchana, wale wateja angewaona.
Yes. Ndio.
Angekaa pale na mshene tu saa 3 mpaka jioni.
Jioni.
Mpaka jioni. Lakini manake alifunga na akaja kufanya kazi ya Mungu.
Yes.
Naye Mungu akaonekana katika ile anga yake.
Amen.
Jiulize maswali, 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 maswali. Question, question, question.
Question.
Question mark. Hallelujah.
Amen.
Na useme Bwana Yesu nakupenda.
Bwana Yesu nakupenda.
Bwana Yesu nakuhitaji.
Bwana Yesu nakuhitaji.
Kuna mwingine nimeona kijana hapa. Godwin ameenda wapi? Tulikuwa tukifanya ibada analala na mattress hapa. Leo nimeona anachezea Mungu hapa.
Yes.
Ameenda wapi hapo jana?
Ameitwa.
Eh?
Ameitwa kazi.
Sadaka iko wapi?
Amenipea.
Iko wapi? Haleluya.
Amen.
Sasa kwa kanisa na ameshaitwa kazi. Sio ni Mungu?
Yes.
Ni Mungu ama si Mungu?
Ni Mungu.
Wapi shangwe na nduru na vigelegele? Wapi shangwe? Wapi shangwe? Ay, ay, ay.
Ruka juu. Twende.
Yes.
Kila mtu. Ruka. Ay, ay, ay. Ruka juu. Oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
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 E Baba,
Pokea sifa.
E Baba.
Pokea sifa.
E Baba.
Pokea sifa.
E Baba.
Pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, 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 pokea sifa.
Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, E Baba, Piga shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Pokea sifa. Pokea sifa.
Ay, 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 ay. Zunguka Jeriko na wimbo wa sifa.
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 Zunguka Jeriko na